Sasa Mtume anasema mwanamke yoyote atakayejiozesha mwenyewe bila ruhusa ya wali wake, ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil. Mwanamke yoyote atakayejiozesha mwenyewe bila ruhusa ya wali wake, ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil. Sasa huyu mwanamke ambaye kaolewa kwa siri bila ya mzazi wake kujua, hakika wallahi wanazini. Bila ya mzazi wake kujua, hakika wallahi wanazini. Bila ya mzazi wake kujua, hakika wallahi wanazini. Hata kama ndoa hiyo imefungishwa na kadhi wa Makka, hana nguvu kadhi wa Makka au kadhi wa wapi, ikiwa mzazi hakutoa ruhusa. Hana nguvu kadhi wa Makka au kadhi wa wapi, ikiwa mzazi hakutoa ruhusa. Hana nguvu kadhi wa Makka au kadhi wa wapi, ikiwa mzazi hakutoa ruhusa. Qur'ani inasema katika sura ya 4, fankihuhunna biidhni ahlihinna, waoweni kwa ruhusa na idhini ya wazee wao. Qur'ani inasema katika sura ya 4, fankihuhunna biidhni ahlihinna, waoweni kwa ruhusa na idhini ya wazee wao. Mzee amekukataa, hana sababu. Mzee mwingine anaangalia pesa, anaangalia bunda. Una sifa zote za kukubaliwa wewe, lakini kakataa. Yeye ndo kashika mkali, ndo kashika nani mpini. Basi shukuru Mungu, hukuja sio riziki yako ile mwanamke. Mzee amekukataa, hana sababu. Mzee mwingine anaangalia pesa, anaangalia bunda. Una sifa zote za kukubaliwa wewe, lakini kakataa. Yeye ndo kashika mkali, ndo kashika nani mpini. Basi shukuru Mungu, hukuja sio riziki yako ile mwanamke. Usitafute njia tena kumshawishi mtoto wa watu ukamtorosha ukamzini. Yule mzazi ataulizwa siku ya Kiyama.